Mimi ni mtendaji, niko upande wa mkandarasi. Sitapenda nirudie yale ambayo wameelezea, isipokuwa nitaelezea tu hatua ya kazi ambazo zimefanyika tangu tumeanza. Kazi yetu ya kwanza ilikuwa ni kuweka level. Kama mnavyoona tulichimba ile ndio kuweka level kwa ajili ya hatua ya pili ikaja ni kulichukua jengo kutoka kwenye makaratasi na kuliweka kwenye ardhi. Hiyo kwa lugha nyepesi tunaweza tukasema ni setting out.
Maana nataka tutakuja kukutana tena muda sio mrefu. Kuna maandalizi fulani tunayasubiri ili pengine hata kabla ya uchaguzi tuje tuwe sasa na mfumo mzuri wa maombi ya pamoja kabla tujapiga kura. Alafu itakuwa ni tuliandae kama tamasha fulani kubwa ambalo tutapata waimbaji mbalimbali, wahubiri kidogo, angalau tupate neno la pamoja. Itakuwa ni kidogo kubwa, linahitaji maandalizi fulani. Kwa baada ya kisha kamilika tutawaeleza. Kwa hapo tunaweza tukaja tukafanya sasa uwasilishaji kwa njia ya video, mkaona kutoka chini nini kilichokuwa kinafanyika, kwa sababu wenzetu walichukua. Mwisho wa siku sasa tutafarijika. Amezungumza engineer hapa kwamba hakuna mtu yeyote aliyepata tatizo mpaka sasa. Kwenye ujenzi kama huu huwa watu wanakata vidole, wanafanya nini, wanadondoka, lakini sisi tunamshukuru Mungu kwamba mpaka sasa hakuna mtu yoyote aliyepata hitilafu ya kiafya au mambo yote ya namna hiyo. Kwa na leo mimi nilikuwa naomba baraka zenu, basi muweze pia kutupa baraka ya maombi pena kidogo, ili pia tuweze kuendelea tukiwa na amani ya Mungu wetu.
Kama nilivyotangulia kusema pale, kututhamini sisi kama viongozi wa kiroho na pia kuamini kabisa kwamba sisi tunafanya kazi pamoja na serikali yetu. Kwanza tumefarijika sana kuona kazi inavyoendelea, kwa sababu ulipopita mara ya kwanza kwa ajili ya kuombea hapa ilikuwa kama ndoto. Sasa tunaona kitu kinaonekana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunamshukuru sana Mungu. Kwanza asante Mungu kwa ajili kama nilivyosema, mainjinia wetu wanavyosimamia hivyo, na Mungu amesimamia ndugu zetu wanaofanya kazi huko, hakuna aliyeumia. Na nashukuru kwa sababu wewe kiongozi wetu ni muumini pia, yani unamuogopa Mungu, unamhofu Mungu na mtanguliza Mungu. Na tuna viongozi wa ulinzi hapa ni wacha Mungu pia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunakwenda kufanya maombi. Ndugu zangu, nafikiri tumeona kazi hii. Sasa kwa sababu jengo wenzetu kwa kazini na hatuwezi kusogelea kule karibu, labda tufanye utaratibu ya mkoa ambao tunafahamu ni miongoni mwa mikoa ya zamani ya mwanzo kabisa tangu enzi za ukoloni ya Bwana. Na sasa leo hii tunaona sura mpya, bomba inaanza kutendeka katika eneo hili, bomba na ujenzi unaendelea. Tunamwombea Mungu wetu ajalie Bwana njema.